Wakati mwanamuziki Nassib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz akitangaza kupoteza takriban shilingi bilioni 3.5 mwaka huu baada ya matamasha yake kusitishwa ndani na nje ya nchi kutokana na kusambaa kwa ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona duniani, Daily News Digital imebaini njia mbadala ambayo inamuingizia nyota huyu kipato. Utakumbuka hivi karibuni msanii huyu maarufu kama Simba alitangaza kuzilipia kodi familia 500 kwa miezi mitatu kwenye kampeni yake aliyoipa jina la Pamoja Tutaishinda Corona. Chibu anaingia katika historia kama moja ya wasanii wakubwa barani Afrika walioamua kujitolea kusaidia jamii katika kipindi hiki dunia ikipambana dhidi ya gonjwa la corona. Licha ya Diamond kupoteza kiasi kikubwa cha fedha, bado anaendelea kutajwa kuwa ndiye msanii anaendelea kupiga mpunga kipindi hiki kutokana na himaya aliyojijengea mitandaoni. Utamaduni wa kuijenga chapa yake, yani brand, akiwa kama msanii anayefuatiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii, unaendelea kumnufaisha na kupiga mkwanja kama kawaida. Ni ukweli usiofichika kuwa huyu ndiye msanii anayefuatiliwa zaidi nchini, na hii ni kwa mujibu wa mitandao yake ya kijamii. Kwa mfano, ukitaja watu wenye wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii kwa upande wa wasanii, Diamond anafunika akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 9 Instagram, huku Twitter akiwa na zaidi ya wafuasi 800,000. Kama hiyo haitoshi, hadi sasa star huyo ndiye msanii anayetazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube akiwa na zaidi ya wafuasi, yani subscribers milioni 3. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo sasa mitandaoni, video 10 zilizotazamwa zaidi nchini zinahusisha nyimbo za Diamond alizoziimba mwenyewe au kushirikishwa na msanii mwingine. Takwimu hazidanganyi bwana. Acha nikushushie video 10 zenye watazamaji wengi zaidi nchini Tanzania. Namba 10 ni Salome ya Diamond Platnumz akimshirikisha msanii aliye chini ya lebo yake ya WCB Rayvanny aliyoitoa mwaka 2016. Wimbo huo mpaka sasa una watazamaji zaidi ya milioni 32. Tetema ya kwake Rayvanny aliyomshirikisha Diamond Platnumz inashikilia nafasi ya 9 na mpaka sasa ina watazamaji milioni 40. Number 1 Remix ambayo aliifanya Diamond Platnumz akimshirikisha Davido mpaka sasa inashikilia nafasi ya 8 ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 40. Sikomi ya Diamond Platnumz ina watazamaji milioni 41 na inashikilia nafasi ya 7, na huu ndio wimbo pekee ambao hajashirikishwa mtu yoyote kuingia kwenye listi hii. Marry You ya Diamond Platnumz akimshirikisha Ne-Yo mpaka sasa inashikilia nafasi ya 6 ikiwa na watazamaji milioni 41. Wimbo wa tano ni African Beauty ya kwake Diamond Platnumz akimshirikisha Omarion na mpaka sasa ina watazamaji milioni 46. Wimbo wa nne ni Inama wa kwake Diamond Platnumz akimshirikisha Fally Ipupa na mpaka sasa una watazamaji milioni 55. Kwangwaru ya kwake Harmonize aliyomshirikisha Diamond Platnumz inashikilia nafasi ya 3 na mpaka sasa ina watazamaji YouTube milioni 61. Kisha nafasi ya pili imeshikiliwa na Nana ya Diamond Platnumz aliyomshirikisha Mr Flavour na mpaka sasa ina watazamaji milioni 61. Nambari 1 inashikiliwa na ngoma inayokwenda kwa jina ya Yope Remix ambayo Diamond Platnumz ameimba pamoja na Innoss'B ambayo hadi sasa imetazamwa zaidi ya mara milioni 80 katika YouTube. Kwa kiasi kikubwa biashara ya muziki imebadilika kulingana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ingawaje ingekuwa ni miaka ya 60 hadi mwanzoni mwa miaka ya 2000 ingembidi Diamond Platnumz kuwa na CD mkononi na kuitembeza mtaani, lakini sasa hali ni tofauti. Corona imepeperusha riziki kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine video zake mtandaoni zinamlipa, kwani watu wamekimbilia mitandaoni kumtazama nyota wao huyu. Kadri wanavyomtazama ndivyo dola muamala unavyosoma kwenye akaunti yake. Mitandao kama YouTube inalipa vizuri, kinachohitajika ni ushawishi kupitia kazi zako unazoziposti. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana huko, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.